إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى anatueleza katika kitabu chake na kutuambia fadhakir, nakumbusha, fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, hakika ukumbusho unawafaa wale waumini walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala na nyoyo zao kuwa hai kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika hii aya yake anatuonesha makemeo makali kwa yoyote yule ambaye ataenda kinyume na haya mambo aliyoyataja katika hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala: qul in kana aba'ukum, sema ewe Muhammad, kuambia wale walioamini, ikiwa baba zenu, wa abanaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum wa ashiratukum, na wake zenu na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali mlizozichuma mkawa mnazipenda mali kama hizo, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na mali ambazo au biashara ambazo mnaogopa ndani yake kufilisika, ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli, haya aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala vikawa vinawapendezeni nyinyi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa jihadin fi sabili, na kupigana kwa ajili ya kunyanyua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatarabbasu hatta yati Allah biamri, basi subirini mpaka pale ambako Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea adhabu juu yenu kwa kwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, na Allah subhanahu wa ta'ala hawaongoi watu madhalim, mafasiq, watu waovu. Ibadallah, tutambue kwamba hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza nayo Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha hakuna jambo lolote ambalo Muislamu anatakiwa kulifanya isipokuwa kwanza alitanguliza jambo la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio aoneshe kwamba kweli yeye anampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, i'lamu barakallahu fikum Fa inna mahabbata rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hakika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa bikalimatin tuqal, sio maneno ya kusemwa ukatamka kwa ndimi yako na kusema kwamba unampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni aqida ambayo inatakikana kwa nyoyo ya Muislamu anayempenda kweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiya aqidatun salimatun ala alqulub al-insan, ni nyoyo ambazo au ni itikadi iliyosalimika juu ya nafsi ya Muislamu au juu ya nafsi ya wanadamu, atambue kwamba kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni aqida ambayo anatakikana kuwa nayo Muislamu, sio kutamka mujarrab kwa ulimi wake, bali itatakikana idhihirike kwa nafsi yake na vitendo vyake na amali zake anazozifanya ziambatane na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walihadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anas radhiyallahu anhu ardhah asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Wal hadith rawahu al-Imam al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, haamini mmoja wenu, la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu imani iliyokamilika, hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, mpaka mapenzi yake yawe yako juu kuliko kumpenda watoto wake, wazazi wake na watu wote kwa ujumla. Ibadallah, kuonesha mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya nafsi za Waislamu. Ibadallah, Umar radhiyallahu anhu katika hadithi iliyopokewa na Hisham radhiyallahu anhu ardahum, asema Umar radhiyallahu anhu, kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa akhidhu biyadi Umar, na ameshika mkono wa Umar radhiyallahu anhu. Hisham anaelezea hilo. Umar radhiyallahu anhu akamwambia Rasul Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Akamwambia Umar Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nakupenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar radhiyallahu anhu, la walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko juu ya mikono yake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hauamini wewe Umar mpaka ikamilike imani yako, mpaka umpende Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka unipende mimi kuliko nafsi yako. Faqala Umar radhiyallahu anhu, al'ana wallahi ya Rasul Allah ahabbu ilayka min nafsi. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam Umar akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahihi ya Rasul Allah, nakupenda kuliko nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Umar, sasa hivi imani yako imekamilika ewe Umar, sasa hivi imani yako imekamilika ewe Umar. Ibadallah, ni mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye aliyepatiwa cheo hichi na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi inapaswa kwa kila nafsi ya Muislamu anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda sawa sawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajihusishe nafsi yake ampende Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuliko kitu chochote katika ulimwengu. Ni jambo gani ambalo utatanguliza katika huu ulimwengu isipokuwa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam la kwanza kabisa? Ibadallah, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sio mujarrab kusema, Bali inatakikana kudhihirika kwa vitendo na amal ambazo zimefungamanishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Faya ayuha an-nasu ibadallah, katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna alama ambazo ziko katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, tambua ya kwamba hakuna yeyote katika huu ulimwengu atakayefaulu katika huu mgongo wa ardhi ikiwa ataenda kinyume na amri za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani ni wangapi ambao wanawashtuhumu ahlus sunna walioshikamana sawasawa na njia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaambiwa kwamba wao hawampendi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana tukasema kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam sio kwa kusema wala sha'aira abira, wala kwa kuwa na himma au kwa kuwa na kwamba wewe una mori, wewe ukadai kwamba unampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La wallah, katika alama za kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam utakapojiona nayo, basi tambua kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah jalla wa ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Naam ya Abdullah, Allah subhanahu wa ta'ala asema qul in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi katika madai yenu mnadai kwamba mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia qul in kuntum, waambie ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, wakiwa wao wanadai wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala au wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, basi wakufuata wewe mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo mizani na alama kwa yule ambaye anayempenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usio kwamba wewe wasema kwamba unampenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kisha unaenda kinyume na sheria ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, tambua ukienda kinyume na sheria ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wewe humpendi mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata ukasema vipi, ukaandika nyimbo na kuimba na kucheza, wewe humpendi mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asatuwekea alama kwa yule ambaye anampenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, mfuateni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala atawapendeni. Na sikutupenda tu Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaghfir lakum dhunubakum. Angalia ibadallah, fadla iliyoje kwetu sisi unapompenda mtume sallallahu alayhi wasallam na ukafuata maamrisho ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala kusamehe madhambi yako kwa ajili ya kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali sikusamehewa madhambi yako, wallahu ghafurur rahim. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rahma, mwingi wa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kusamehe. Anatupenda Allah subhanahu wa ta'ala na anatusamehe madhambi yetu ibadallah, katika kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, katika kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam Katika miongoni mwa alama zake ni kuwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakapokuja juu yako, basi hauna pingamizi katika jambo kama hilo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inma kana qawla almu'minin idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inma kana qawla almu'minin, hakika maneno ya wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wanapohukumiwa katika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, an yaqulu sami'na wa ata'na, wao kazi yao ni kusema wanapohukumiwa na sheria ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanasema sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun, hawa ndio wenye kufaulu wanapohukumiwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unapojiona wewe unaenda kinyume wakati unapoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo ambalo nafsi yako inachukia katika jambo kama hilo au unalipenda, ukaenda nalo kinyume katika sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tambua kwamba wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibadallah, yapo mingi na alama nyingi ambazo Muislamu atakaposhikamana nazo, basi huyu atakuwa anampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alama ya mwisho nitakayomalizia nayo, kwa yoyote yule ambaye atashikamana na alama kama hii, atambue kwamba yeye ni kipenzi cha Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nayo ni kunyanyua kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuieneza hii da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani yoyote yule ambaye hata kunyanyua hii sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala akaenda kinyume na sheria ya Allah na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atambue kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na yeye, bali yeye ndo anamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatun 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im. Hawa ni Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiacha hii dawa ukaenda kinyume na sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya hawa nafsi yako, Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dini, yeyote yule ambaye atakayekenguka na kuenda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana akaritad, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta qaum, ataleta watu. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yuhibbuhum, akatanguliza kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda, wa yuhibbuna, na wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wao ukienda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukafuata ahlul bid'ah wal khurafat, ukaenda kinyume ukiacha sunna ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya hawa nafsi yako, sababu ya dunia, Allah subhanahu wa ta'ala kwambia, ya Abdullah, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatun 'ala almu'minin, hawa watakaokuja ni wanyenyekevu kwa waumini. Ya Abdullah, tadhakkar, tambua haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, watafakkaru, na uyafikiri haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unajiona nani katika huu ulimwengu, ibadallah, ikiwa wewe humfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukaenda kinyume na sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Allah asema ataleta watu ambao anawapenda na wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, ni wanyenyekevu kwa waumini, adhillatun 'ala almu'minina a'izzatin 'ala alkafirin, wana shida, ni wakali juu ya makafiri ambao wako kinyume na sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yujahiduna fi sabilillah, wanapigana kwa ajili ya kunyanyua kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kunusuru sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yakhafuna lawmata laim, wala hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Hawa ndio Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda na kuwasifu katika kitabu chake. Ibadallah, ukijiona wewe ni mlegevu katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi rudi katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ushikamane sawa sawa. Jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekunyanyua na anakupenda Allah subhanahu wa ta'ala. Eleza dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wapige vita wale wote ambao wanaenda kinyume na sheria ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, kama tulivyosema, ni alama nyingi ambazo Muislamu na zilizokuja katika sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo anazojipamba nazo anatambulikana huyu anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni juu yetu sisi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kubwa na dogo. Lolote ambalo kwako wewe unalolipenda lakini liko kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, basi komeka nalo, kuwa nalo mbali, huko ndo kufaulu kwako. Na ukanolea jambo ni dogo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliamrisha ukalipuuzia, basi ni hasara kwako. Bali unatakikana kushikamana na jambo hilo dogo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha nalo, kwani huko ndo kufaulu kwetu sisi hapa duniani na kesho akhira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fikum.